Tunafunzwa na wazazi wetu ya kwamba maneno hayo tunayatamuka na tunayajua sana wakati tulikuwa, kwa sababu ukipatiwa kitu anakuambia sema. Hebu uliza neighbor kama kwako kunafanyangwa hivyo siku hizi. Hakuna mambo ingi ine ifanywi hiyo, utaisikia hii maneno imefanya nini? Hii maneno imeisha. Hii sasa tuko generation nyingine. Unaelekesha mtu njia, anakuuliza na nataka kwenda hapa kunaitwa ni Aquinas. Aquinas hapo high school, njia ni gani? Unamueleza, unachukua muda wako, unasimama, unaona ameondoka aende. Akuambia asanti. Unafanyia mtu kitu akuambia asa, lakini our God demands our thanks. Our God demands upende usipende. Kwa hivyo lazima wewe unaweza sahau, lakini kwa Mungu anataka tuwe watu ambao wanamshukuru kila wakati. Na tuambii ni wakati gani? Kila wakati, wakati wowote unamshukuru. Nataka kuongea nguvu zile zinatokana na kumshukuru ama kutolea Mungu dhabihu ya kumshukuru. Hiyo ndio nataka kuongea, the power of thanksgiving. The power of, hiyo ndio nataka kuzungumza dakika chache sana kwa sababu ya muda wetu vile umesonga. Na katika masomo yetu mawili tumeona ya kwamba kuna watu walitoa dhabihu ya kumshukuru Mungu na walijitoa kabisa. Na yeye Mungu anasema, mimi mnajua hata kitu kile mnakuja kunitolea, kama ni ng'ombe, kama ni kafara aina gani, zote hata dunia na ulimwengu wote ni za, hata wewe mwenyewe, wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo anasema mimi sina hasira pamoja. Tunakuja na furaha, tunakuja tumeonekana tunachangamuka. Na anasema vizuri, ni lazima hata tutii nadhiri zetu kwa Mungu, kwa sababu tulijiita, kwa sababu tulikiri wakati tulikuwa kuna watu wanafanya mambo makubwa sana hapa kanisani yao binafsi, na wao hawako wengi kama halo. Siuangalie neighbor muulize, si wewe unafanya makubwa wewe, tunaona hapa wewe. Si umefanya makubwa yako yale ambayo huwezi hata taka sisi tujue, yale unafanya ukiwa peke yako. Lakini kanisa kubwa kama hili, tumambo ndogo ndogo, tumambo, ambia neighbor, tumambo ndogo ndogo. Ni tumambo ndogo ambayo haina njia ama nini, inashinda. Lakini tukimshukuru Mungu leo, hayo yote yatakuwa nyuma yetu, yatakuwa na najua tunatoa hiyo. Kwa hivyo nataka kwenda haraka na kusema mambo machache, mambo ine. Mambo magani? Mangapi? Mane tu nimalize. Jambo la kwanza ile tunasoma tukitoa nguvu za kumshukuru ama kumtolea Mungu dhabihu ya shukrani, inatenda mambo haya. Jambo la kwanza ni ya kwamba inakuwa ni kinga. Inakuwa ni nini? Ni kinga yako wakati wa shinda, wakati mambo yamekuja, wakati mambo yamekukumba, Wakati umepata janga, ukiita huyu Mungu anakuja anakuokoa. Anakuja anakuotoa pale huko kwa sababu ya kumshukuru kwako na kuja na moyo ambayo ni moyo wa kumpenda na kumwambia asanti, hilo jambo linakuokoa. Haleluya. Siwaambie ni weapon of warfare. Weapon of warfare. Wakati kuna vita, wakati kuna nini, shinda zile tuko nazo zote, troubles when they come, mambo ambayo yanakukumba wewe, Mungu anakuokoa katika mambo hayo yote. Na hiyo tumesoma kutoka Zaburi 50, 14, 15. Hiyo ndio tumesoma. Alafu jambo la pili, ninaenda haraka kwa sababu ya muda, ni ya kwamba wakati tunamtolea Mungu dhabihu ya shukrani, kuna mambo mengine yamekufa. Kuna mengine yamekufa. Mungu anayafufua, yanakuwa mambo hai. Kuna mambo mengi yamekufa katika mambo yetu, katika kazi zetu zile tunafanya, kuna mambo yamekufa. Na yamekufa kwa sababu sisi tumekataa kutolea Mungu dhabihu ya shukrani. Na kwa hivyo anasema he brings dead situations into life. Dead? Hello? Siwaambie Mungu, rafiki yako hapo, mwambie Mungu anafufua. Si amefufuka? Si mwambie neighbor ni wa kufufua maneno. Ni wa kufufua biashara zetu. Ni wa kufufua hata promotion zetu. Zile ambazo umekaa mwaka, miaka nenda, miaka rudi katika position moja. Mungu anakuinua. Inafufuka hiyo maneno kwa kutolea Mungu dhabihu ambayo ni ya shukurani. Dhabihu ya shukurani. Angalia na usome Yohana 11, 20 na 41 hadi 42. Utaona ya kwamba Lazaro alikuwa rafiki sana wa Yesu. Alikuwa nani? Na gũkũ nĩkuo Jesu anyihagia waĩ. Mwĩre Jesu nĩ anyihagia waĩ. Anyihagia waĩ kwa mũciĩ ũyũ. Haleluya. Ai, siupigie Yesu makofi. Alikuwa na marafiki hata. Hakuwa anakaa peke yake. He was just not a lone ranger. He was also visiting people and having social life. Ambia neighbor, wacha kuwa unakaa peke yako. Wacha kuwa unakaa hata wewe umejitoshelesha. Hata wewe uko na kila kitu. Yesu alikuwa anatembea. Alikuwa anafanya nini? Anatembea na rafiki, lakini sasa hivi wakati rafiki yake alikufa hakupata muda wa kwenda haraka. Alingojea akakaa siku ngapi? 4 bila kuwa amefika kule kwa Lazaro. Na nikwambie huku ni mara ya kwanza kwake Yesu kutoa machozi, akalia. Wakati alifika pale na akaona rafiki yake hayuko, anaitwa Lazaro, akafanya nini? Akatoa machozi, akalia. Alilia. We normally say it is the shortest verse in the Bible. Jesus wept. Na ni kweli alilia, lakini kuna jambo alijua. Akitolea Mungu shukrani, kuna miujiza itafanyika. Na miujiza ile itafanyika ni Lazaro rafiki yake atafufuka. Katika Biblia usome vizuri. Huyu ndiye mtu wa kwanza ule Yesu alifufua. Anaitwa Lazaro. Nikwambie, when we give thanks, Jesus just give thanks. He gave na kusema thank you to God, aliita Lazaro, Lazarus toka. Lazarus akatoka. Lazaro akatoka. Mwambie tunatoka hata sisi. Leo ni siku ya kutoka. Leo ni siku ya kutoka. Tukitolea Mungu shukrani, mambo yale iko mingi ile imetufunga, we are praying that Mungu atatufungulia njia. And we are saying heaven prepares to open for you when you give thanks. Heaven, mlango unafunguka. Wa baraka, wewe ndio umefungia baraka. Wewe fungulia baraka leo, uone vile Mungu anatenda. Na anasema si wakati sasa wa kupiga kelele, ni wakati wa kutolea Mungu nini? Shukrani. Ni wakati wa kushukuru. Yesu hakuenda kukaa na kuwa na watu kama wale wengine.
Yeye hakuona kama hiyo hali haiwezi ikabadilika. Yeye alishukuru nani? Hata katika hali ya kifo, yeye kile alifanya ni kushukuru nani? Mungu, kutoa dhabihu ya shukrani, na hilo jambo likatendeka. Pigieni Yesu makofi. Ya tatu, nilimwambia niko na mambo mane, ni ya tatu sasa. Tukitolea Mungu dhabihu ya shukrani, tunaambiwa ya kwanza ya vile anafanya, anatufanya tuwe wakamilifu. Tuwe wakamilifu. Katika Luka 17:19, na hiyo ninataka tusome kama tutawekewa na watu wetu wa mtandao pale juu, hiyo ni yetu ya kusoma. Muone vile kulifanyika. Hili ni hadithi ambayo mnaijua sana, hadithi ya wale wanaume 10 na waliponywa ugonjwa wa ukoma. Tusome Kiswahili nisikie kama mnakujanga Kiswahili kwa sababu mnakielewa. Ehe, someni 1 2 3. Haleluya. Huyu Samaritan, wale wengine wote walikuwa Wayahudi. Wakati waliponywa hawakurudi kuambia Mungu hawakurudi kuambia Yesu asante. Lakini huyu na ni mtu ambaye hakuwa anajua miungu yake, hakuwa anaelewa lolote, anakuja na kutolea Mungu dhabihu ya shukrani, akarudishiwa kitu na kingine. Mikono ile ilikuwa, vidole vile vilikuwa vimekatika, mdomo, masikio na miguu ile mikono, miguu ile tu mikono ya miguu, inaitwa mikono ya miguu, vidole, si ndio? Ya miguu yote ilikuwa imefanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie utaregeshewa kitu, you'll be complete. Kuna mambo umepungukiwa nayo. Kuna mambo yamekuwa na upungufu katika maisha yako. Ukitolea Mungu shukrani, anayaregesha na yanarudi vile yalivyo. Kwa hivyo tumekuja ili tufungue mlango wa kutufanya wakamilifu. Kama huyu Samaritan alikuja akajitoa, na alijitoa kabisa, alijitoa kabisa na akafuata Yesu na akushindania kupiga kelele na wengine. Yeye hakuwa wa kunungunika. Ambia neighbor, usinungunikie Mungu. Wacha kunungunika kila mara, ni pesa hakuna, kila mara kanisa inaitisha pesa, kila mara kanisa inafanya. Si tumesema hata hiyo kiti umekalia ni pesa? Mwambie hata hiyo kiti umekalia ni pesa. Hata kusikia injili hii ikija ni pesa. Hii mtandao ni pesa. Bia neighbor ni pesa. Kila kitu ni kila kitu. Whatever we do here inatumia nini? Hela. Inatumia hii hela. Na hatuwezi tukaishi duniani kama hatuna nini? Pesa ndio tunatafuta usiku na, lakini unaweza pata you are not made complete, hauna kitu kwa sababu hujajua siri ya kutolea Mungu dhabihu ya shukrani. Umtolee Mungu dhabihu ya shukrani. Ambia neighbor, muulize, kweli wewe unafanya hivyo mchungaji anasema? Just ask that neighbor. Na umwambie ukiwa una smile. Anaweza kuwa mimi anisikii, Kiswahili yangu ni ya kule Nyarugunga, lakini wewe atakusikia na lugha ile ambayo umemuongelesha nayo. La nne na la mwisho, Thanksgiving ni jambo lile ya kusindiza. Sijui, Thanksgiving is a multiplication factor. Is a multiplication. Nataka kuzungumza kidogo katika Yohana ile tumesomewa 6:4 mpaka 14. Inaongea juu ya Yesu akihubiria watu. Pasaka ilikuwa imekaribia. Na unajua umati wa watu walijitokeza na walikuwa wengi sana. Na kujitokeza kwao walikuwa nakuja kusikiza ujumbe kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu wa kweli.
Alikuwa anafundisha watu wanatoka wamefurahi. Na sasa hapa wamekuja wengi. Tunaambiwa wanaume walikuwa 5,000. Na wamama na watoto je, hawakuwa wamehesabiwa? Unangesi walikuwa kama wangapi? Wanawake ni kama mara tatu ya wanaume. Hiyo ni times 3, how much? 15 ladies were there. That is 20,000. Na watoto je? Hesabu kila mama alikuwa na mtoto mmoja. Alikuwa na wangapi? Eh? Kwa hivyo alikuwa na watu wengi sana. Wakahudhuria ule mkutano wa Yesu. Na wakati wa chakula ama wa mulo ukafi wa lunch hour. Lunch hour. Na akasema hao watu wamenisikiza kutoka asubuhi, sasa mimi siwezi nikawaachilia. Lazima wakule na wakunywe. Lakini kuna jamaa hapa wanaume, sijui kama ni samburi yetu ama ni saburi ingine, walisema hao watu ni we, na wakasema hata tukitoa dinari 200 haiwezekani tununulie hao watu wote chaku. Siwaambie neighbor wanaongea kama sisi. Wanaongea kama sisi tu. Hao watu ni wengi sana mchungaji. Can you see? They are very many. They cannot be fed. Mwambie tu ni kama sisi. Wanaongea tu kama sisi. Like us. The way we talk, the way. Na wajui Yesu already ako na jibu. Ako na nini? Ako na jibu. Mambo yale tunaona kama ni magumu, Yesu already ako na jibu. Anajua na anajua vile atafanya. Na mmoja sijui ni Andrea na Simon. Andreas, tuwekee hiyo mtu wa media hiyo verse haraka haraka, saa yetu imeisha, kuna dakika 7. Hayuko karibu. Nataka kusema wakati aliulizwa alisema ameona kijana na samaki ngapi? Samaki na mikate. Naye na mjue huyu ni kijana mdogo, anaitwa a young boy. A young? Yes, lugha ile mzuri ni kihii. Alikuwa kihii. Na kihii na mkate ni chanda, na kupokonya kihii mkate ni kazi gumu. Wewe jaribu. Hata wewe kama uko na kijana umnunulie peremende, mwambie akurudishie. Utaona ni tall Honda. Lakini kijana huyu anakimbia haraka. Anakimbia haraka. Anaambiwa mikate inatakikana na Yesu, anaipeana na ana feed over 20,000 people. Ana feed over. Lakini nimwambie siri ya kufanya hivi tu ni Yesu alishukuru. Akashukuru, kukakuwa na ile tunaita multiplication factor. The exercise of giving thanks to God, he multiplies. Siwaambie huyo mwingine ni wa kuongezea Mungu. Anaongezea ile umetoa sio inarudi. Ukiangalia katika hili somo na ulisome vizuri ukienda nyumbani, utaona ya kwamba watu walikula na kukakuwa na mikate imebaki vikapu 12, vikapu 12, vikapu 12. Sijui hiyo ametuwekea gani hiyo, tulitoka huko. Vikapu 12 ndizo ziliwekwa, na kikapu moja tuhesabu kilikuwa na mikate 5. Hata kikapu kama hii kikapu kweli inaweza wekwa mikate 5 tu. Wamama, hii kikapu inaweza wekwa mikate kama ngapi? Kama 10, isn't it? Multiply 10 loaves of bread by 12. Inakuja ngapi? 120. Kijana wakati watu walishiba, aliambiwa wewe ndiye ulitoa. Wewe ndiye ulitoa ile mikate, sasa pokea baraka. Akarudishiwa, akazindiziwa zaidi. Pigieni ki makofi.
Kama kiee kinaweza simama na mambo na kikasibisha watu 20,000, this church requires few people to support it. Mwambie ni wewe. Wewe ndiye supporter wa hii kanisa. Usiangalie mwingine. Uke hakuangalia wao wanafunzi, hakuangalia wanafunzi wa Yesu, hakuangalia wale walikuwa wakubwa, na hata hakuambiwa lolote. Hakuambiwa atapewa dinari 200. Are you getting the message? Hakuambiwa, hakununuliwa mkate, alipeana. Alifanya nini? Alipeana. Siwaambie neighbor, peana tafadhali. Peana, na ukipeana hiyo limitation unaona uko nayo na hiyo maneno inakukumba, utaona vile utafunguliwa milango. Milango ya baraka iko pamoja nasi, lakini tumeifunga. Tumefungwa. Tumefungwa na tunakataa, na ninataka kumwambia hapa tumebarikiwa. We are sleeping giants in Nairobi. This church, we are blessed. Ambia neighbor, we are blessed. We are, sisi ni watu tumebarikiwa na tumebarikiwa kabisa. Na tunatakikana tutembee kama tume. Huyu kijana wakati alitoa hapo, shida zake zilifika mwisho. Kwa sababu alijitoa kabisa. Tukijitoa na tutoe dhabihu na tutimize nadhiri zetu zile ambazo tulijiita hapa, zile ambazo tulichukua hapa mbele ya kanisa hili, Mungu atakuwa nasi na tutamuona akitutendea. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale wako na fungu la 10 waje hapa, na wale tunatoa sadaka zile zingine tujitayarishe, tusimame tuombe. Tufanye hivi haraka, hatuna muda, muda wetu umeisha. Hii ni marathon service, lakini tuna mambo mengine mbele, tukuje haraka. Na mimi naona tukibarikiwa kama huyu kijana, huyu kilibarikiwa kabisa. Hakuimba shinda te. And I can remember when we were growing, hata kula mkate tukiwa high school tulikuwa tunajificha, unajifunikia na blanketi, unakula mkate pole pole. Kwa sababu mkate ulikuwa nadra kupata. Si mnajua hivyo? Wale alisoma enzi zangu, wakati tulikuwa tunanunua mkate shilingi 2. Eh? 2 shillings. Tunajificha, hutaki kupatia mwingine. Can you imagine you are in high school? You are in high school wakati huo. Tukuje haraka, ninaongea ili watu wakuje. Na kama huyo kijana aliishi miaka hiyo ingine mbele yetu, si unaona alijitolea kabisa. So we can do the same. We can do the same. Tuje, tuje, tuje. Wale wanakuja. Anga huku ni juu sana. Huku hapa church. Na naona tumekuja kabisa. Mungu aendelee kuzidi kutubariki. Yes, tuombe sasa. Baba, unatuelewa sana, unatujua. Hao wamekuja kuleta fungu la 10 mbele zako. Na Baba, kama maandiko yako vile imesema, tukitolea hii dhabihu ya fungu la 10, wewe Mungu unatubariki. Wabariki sasa, wazindizie baraka zako, wasije wakakosa chochote. Tubariki pamoja sisi ambao tumeleta sadaka zile zingine. Tunaomba Baba, ukikutana na hawa na sisi ukutane nasi katika kazi zetu, katika mambo yetu, twazidi kukutazamia. Na tunajua Mungu wetu, wewe utaendelea kuinuliwa na kutukuzwa. Ombi la imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kujeni sasa haraka. Yes. Kuna vitu tukiendelea, Elders wale wako duty. Tukiendelea kutoa ama kutolea Mungu sadaka zetu, wanalika wametangaza vitu pale katika shendi yetu yale ya gari, pale kwa kivuli ya gari. Ukienda hapo, enda utazame, go and see what they are selling. Na ninaomba sana tuwashikilie. Wanalika hawatoi pesa kwingine, wanatoa pesa kwetu. Kwa hivyo ni vizuri tuende tuwasaidie, tuwashikilie, na ninajua tukifanya hivyo kazi ya Mungu itatukuzwa. Hata kama hauna haja, si unaweza bless mwingine, unaweza kubariki mtu na vitu hizo ni nyingi, lakini I know tutapata mtu atapata kitu yake ili tuwasaidie, na hilo likifanyika tutafurahia. Naona tunangojea deacons.
Hey there, are you looking for an awesome adventure this April? An adventure filled with faith, friends, and fun?
Hawako?
Then look no further than Christine's Camp 2024. Christine's Camp is a 5-day event where you can grow in your faith, make new friends, and create memories that will last a lifetime. We'll have plenaries, workshops, inspiring talks, and games, all centered around the theme, Affirm Faith, based on Daniel 1:8. Participating parishes are PCEA Bahati Martyrs, PCEA Evergreen, PCEA Gateway, PCEA Happy Valley, PCEA Kariobangi South, PCEA Kirigiti, PCEA Langata, PCEA Nairobi West, PCEA Ngong, PCEA Thindigua, and PCEA Zimmerman. Whether you're a seasoned Christian or just starting out on your faith journey, Christine's Camp is a welcoming and supportive environment for teens. Join us at Rockfield Senior School in Kiserian from 16 to 20th April 2024 for a week full of faith, fellowship, and fun. For more information and registration details, please contact your respective parish youth coordinator. Don't miss out on this incredible opportunity.
Okay, thank you very much. We can take our seats. Tuko na order ile tutafuata haraka. Tunaita 10 districts at a go. Na watakuja, tunawaombea, we pray with them. And then tunaita hiyo group ingine. Na kama uko huko na umetoa district yako ikiitwa, tafadhali unasimama ili hakuna kungojea tena. We need you to receive the blessings. Elder Ruse, go on.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mchungaji amesema, tutaenda haraka haraka tukianza na Bahati Annex Crescent, Elder Henry Wanyoike, Bahati Central, Elder Stephen Gethenji, Bahati Morrison, Elder Leonard Munyagoro, Bahati Orofani, Elder Jimmy Jao, Bahati South, Elder Kang'ethe, Bahati West, Elder Gekera, Biafra Sun City, Elder Muhia, Buruburu 1 Outer Ring, Elder Juliana Irungu, Buruburu 2 Rento, Elder Geshure.
Yes, that is the first bunch. Tafadhali tuje haraka. Unakuja, unatoa, unakaa hapo, usiende. Unakaa hapo, unasimama tu dakika moja. Tunaomba, alafu unapokea baraka, unaketi. Na kama uko wa district hizo zimetajwa na uko huko na umetolea mashinani, unasimama.
Buruburu 3, please join the team.
Kama uko huko na umetolea kwa district, uko district mashinani, unaweza simama mahali ulipo ili tuombe pamoja. Yes. Ehe, pole pole tu. Nadhani tuko wengi kuliko vile hii iko na watu wengi sana. Na weka kwa district yako kwa sababu tutafanya hesabu na tutakuanika pale kwa runinga. Next Sunday or one tutakuona pale vile mlifanya. Tunataka mambo iwe pale kwa mtandao, ila kila mtu tuo haonekane, ni kuondokania sasa. Hebu tuombe. Twakushukuru Baba kwa watumishi hawa kujitoa kama kijana huyo mdogo, wakaleta mali zile umewabariki nazo. Naomba Bwana, wakati huu wameleta shukrani zao, uwabariki. Kule wamekwama uwakwamue, kule mambo yao yamezindikana zianze kuinuka sasa, zinaanza kufufuliwa na wewe, kwa sababu wewe ni mwema. Hii ni baraka ile watapokea, na najua Bwana wamepokea baraka zako sasa. Hata wakienda kuketi, milango ya baraka umewafungulia. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Tuende kwa hiyo orodha ingine, starting with Buruburu 4 and 5, and Elder Jimmy will hold fort for me. Sun City, Elder Joyce Kabiro, Eastleigh, California, Elder Dominic Kimani, Eastleigh Section 3 East, Elder Christopher Kagwanja, Eastleigh Section 3 West, Elder Grace Karugari,
Mnakuja haraka haraka, elders.
Eastleigh Section 4, Elder Richard Kagwongo, Greenfield Elder Embakasi, Elder Francis Maina, Harambee Elder George Githui, Jericho Elder Beatrice Wanderi, and Jerusalem Elder Rose Kanyinge.
Haraka haraka nasi members tunakuja tukiitwa, hatuna muda. Ile ibada ingine ya Kikuyu isichelewe sana. Kwa sababu tunataka kuokoa muda. Tafadhali kujeni. Unaweka kwa district yako, soma district yako, soma lebo. Soma lebo ili usiweke kwa district ingine kwa sababu utaanikwa. Siku zinakuja, Sunday zinakuja, utaziona kwa mtandao na utacheka.
Weka kwa district yako. Ile district, na kama umetolea kule kwa district na ulitoa mbele, na wewe ni wa district hizi zimetajwa, unasimama. Simama mahali ulipo, baraka zitakufikia. Tuombe sasa kwa ama kuna wengine wanakuja. Yes, watu wanakuja. Kujeni haraka, ni muda tunaokoa kwa sababu muda umetusonga. Okay, tuombe sasa kama ama kuna wengine. Okay, ngoja wamalize. Kujeni, kujeni. Na kama unakuja, unakuja. Wacha kufikiria kama unakuja. Kama unakuja unafanya nini? Usianze kufikiria kama niende ama nisiende. Unakuja unajitoa kama ule kijana. Tuombe. Tuasema asante Mungu kwa sababu wewe ndiyo kiongozi wetu. Umetufunza mambo ya kukutolea dhabihu ya shukrani, na hawa ndivyo wamefanya na wakatimiza hata nadhiri zao. Baba, na nena baraka juu yao. Tunajua wewe ni Mungu, unakuja wakati tumekutolea shukrani. Na tunajua Bwana, hawa kuna mambo yao mengi utafufua. Kuna mambo mengi Bwana watakuona. Hata mambo yao yatakamilika. Tunaomba they are not going to stagnate any longer. Hawa ni wa kuendelea mbele. Twaomba baraka siwafuate. Multiply, zindizia kile wametoa ili kiwe kingi zaidi na wapate nyingi za kukutolea na kufanya kazi yako na yao. Na hii wametoa, uendelee kuwabariki sana. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. God bless you. Endelea, Elda.
Thank you. Tunaendelea vizuri. Sasa tuko district ya Kaloleni Makongeni, ya Elder Gatimu, Kariokor, Elder Purity Jaramba, Kileleshwa, Elder Rachel Njoroge, Kimathi, Elder Eunice Wango, Lumumba, Elder Michael Gatimu, Maringo East, Elder Geshule,
Members tunakuja tukitajwa, usingojee.
Maringo South, Elder Fides Mugambi, Maringo West, Elder Paul Kinyanjui, Mbagathi, Elder Grace Mukami Waweru, Botela East, Elder Elijah Kabiru.
Usingojee.
Maringo East, Elder Githinji.
Elder Githinji. Okay, tukuje haraka, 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 haraka. Unajua nyinyi ni watu haraka. Hata huyo kijana musikia hakusitasita na hakuanza kubishana na watu wale walitumwa kupeana mkate. Alienda haraka haraka akapeana mikate 5 na samaki 2 ili watu wakule na washibe. Hata kanisa letu linakuwa na shibe kwa sisi ya kujitoa kabisa. Kama wewe umetajwa na uko wa district hizi ziko mbele yetu, simama. Simama. Simama mahali ulipo. Na tuombe. Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, twanena baraka juu ya district hizi zote. Hawa watumishi wako wameleta sadaka hii ya shukrani. Twaomba utakutana na wao. Kama vile hata Lazaro ulimfufua, they are going to resurrect their work. Kuna mambo yatafufuliwa katika maisha yao, na kutoka sasa na kuendelea watakuona Baba. Utawalinda kutokana na majaribu yote ya mwovu shetani. Akija na njia hii na ile ingine, unawalinda. Baba, wapokee baraka yako sasa ya multiplication. Unawaongezea na wanazidi kubarikiwa na wewe. Na tunajua tumepokea hiyo baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tukiendelea tunaenda Botela West Elder Aloysius Mugambi, Shauri Moyo, Elder Francis Gakuru, South B C Mombasa Road, Elder Grace Mukami Waweru, Thika Road, Thika Super Highway, Elder Michael Mwande, Uchumi Jogoo Road, Elder Isaac Kungu, Uhuru Phase 1, Elder Jane Kimani, Uhuru Phase 2 and 3 Rabai, Elder Kingston Irongo, Uhuru Phase 4, Elder Lawford Bae, Umoja Kangundo Road, Elder Paul Kinyanjui, Westland, Elder Jane Gatama.
Tufanye haraka, tufanye haraka, hivyo tumesomwa. Herod ametusoma haraka, kwa hivyo twende haraka haraka. Twende haraka haraka tukitoa na weka kwa district yako. Weka kwa district yako, usichanganye district yako, kwa sababu usijie ukasema pesa yako haikufika. Yes, naona tumefika. Kuna wengine wanakuja, na kama uko wa district hizi ziko hapa, simama. Usingojee kuambiwa usimame, kwa sababu already unajua vile kuna. Ukiona wako hapa na wewe unasimama tu. Okay, mumeenda mbali hivyo kwa nini? Ama mlikuwa mna create room? Amuko wengi? Sawa, asante. Tuombe. Baba, twakushukuru kwa watumishi hao wako wapendwa, wamekutolea na upendo mwingi, kama vile ulibariki kijana na ukamzidizia akakuwa na mikate mingi, hata wao watapata mikate mingi. Na tunajua Bwana, hizo baraka ni zao na watazidi kukutumikia Mungu wetu. Sasa kwa kutolea toleo la shukrani, kutana na mahitaji yao, uwatimizie kila moja yao. Na sasa Mungu, wafungulie milango ya baraka. Ili ni ombi letu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asanteni. Na sasa tukitamatisha, tuko na district ya mchungaji, na sisi wote tunamsupport mchungaji wetu kwa vile anatuchunga vizuri.
Mimi ni wenu, Mimi ni wenu. Na ya mchungaji inaletwa hapa tu nikiangalia wale wako wangu. Kujeni haraka, kwa sababu mimi district zote ni za nani? Situkuje haraka tafadhali. Kujeni haraka, kujeni haraka. Naona mnaniangalia. Kujeni. Na wale waendangi districts tutawaombea tu kabla tumalize. Naona ni wachache wanakuja, kwa hivyo nyinyi sio wangu. Ala, nilidhani nitapata mashabiki wengi. Kwa English nilipata wengi sana. Ala, hii Kiswahili hakuna. Kiswahili, yes. Kiswahili ni kwa English nilikuwa na wengi, wengi sana. Wengi sana. Naona hata trainer amekuja. Ni rafiki yangu wa miaka mingi wa Shien. Hiyo ni mzuri. Yes, asante, asante. Nashukuru sana. Nashukuru, naona sijaachiliwa. Yes, naona hata ndikoni wetu wa kule Thika Super Highway amekuja. Wa Mwea. Anaona, anafikiri simjui. Yes. Okay. Asante sana. Wale ambao
Naambiwa kuna district haikuja ya City Center.
Oh, kuna district haikukuja lakini uliita City Center. Wapi Elonda wao? City Center yuko? Hiyo ilipeanwa. Na nani anasema haikukuja? Oh, hamkusikia? City Center basi wakuje. Wale wajakuja. Wapi hiyo bag? Is set apart. Naona inaweza changanya wewe. Yes, inaweza changanya wewe.
Hiyo kazi si rahisi ya kuangalia. Na tuwe tunasikiza nigetha tusirudie. Sun City. Nilisikia mimi ikisomwa. Eh? Oh. Hao wanasikizanga vizuri. Watu wangu hawezi wakakosea. Mwe mnakuja ili ikipatikana tunatoa mara moja. Kujeni tu. Kujeni, kujeni. Imepatikana? Si tungesaidiana wazee, tungekuwa wengi hapa. Tusaidiane haraka ili hawa wasiwe overwhelmed. Imepatikana? Eh? Okay, sawa sawa. Hiyo ni bagi yenu. Yes, na nitamuombea pamoja na wale wengine waendangi district. Mmeenda? Hala? Wale wengine hawana district yoyote na wako huku kanisani, simameni. Hauna district mahali, simama tu pale huko. Hakuna district unaendanga, lakini wewe ni memba wa kanisa hili. Simama mahali ulipo ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Okay, ninaona tuko nao na tunataka kuomba. Baba, twashukuru kwa sababu umetuletea watu wako wa kutolea shukrani. Hao wamesimama, tunawabarikisha. Na tunaomba kwa vile wamekutolea hii dhabihu ya shukrani, utawakumbuka katika maombi yao, katika mambo yale wamekuambia. Tunaomba ya kwamba jina lako litatukuzwa na wewe utaonekana ukitumika katika mambo yao. Wafungulie milango ili wabariki na uzidi Bwana kutembea na wao. Tunajua Bwana hata wale wana district utawapea district, na Mungu atakuwa anaenda na kuabudu na wengine. Ombi la imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe sana. Sasa tunataka kuombea hizi vifaa. Mumeenda wazee? Hizi bandu hizi tunaziombea sasa. Tusimame. You know we are doing a declaration now, isn't it? Yes, we are declaring something for blessings. Tunakushukuru Baba kwa haya matoleo imetolewa na watu wako. Ipokee kwa sababu ni matoleo ya baraka. Na tunaomba Baba, kutoka sasa watu wako utazidi kuwabariki, kuwanenemezea na neema yako, na watazidi kukuona. Kule zimetoka hizi, tunaomba Bwana uongeze nyingi, nawe jina lako litukuzwe na liinuliwe. Na tunajua Bwana sasa umetubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tushangilie Mwana na makofi kwa sababu ametutenda mema na mazuri. Tunakuja kutamatisha sasa, hakuna kuketi, ili tupokee baraka tuweze kutoka, kwa sababu muda umetusonga. Muwe na wiki njema, wiki ya baraka. Wiki na kutoka kesho mpaka Ijumaa, sisi na Reverend Pauline na elders wetu pairing, tuko na wale pairing, Elder Grace, Elder Gikera, Elder Ruse, tutakuwa kule General Assembly. General kule St. Andrews. General Assembly ukutana baada ya miaka 3. Mwaka wa 3 inakutana ili kujadilia mambo ya kanisa hili. Kwa hivyo sisi tutakuwa katika huo mkutano siku hizo zote 5. Kwa hivyo tunaomba maombi yenu, mzidi kuombea huo mkutano ukiendelea, na tunaomba ya kwamba mambo yale yatakuwa, tutakuwa tunaongea na session clerk. Kama kuna mambo iko, session clerk yuko, atakuwa ameshikilia Kwa hivyo usikuje hapa kututafuta, utatupata. Sawa sawa. Ukitaka kututafuta utafute sisi wapi? St. Andrews. St. Andrews. That is where you can get us. So Mungu ambariki na muwe na wiki njema ya baraka. Na sasa amani ya Mungu ipitaye akili zote za binadamu imuhifadhi katika wema wake, ili mzidi kumjua huyu Mungu na kumtumikia. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba ziwe pamoja nanyi wakati muko manyumbani, wakati muko kazini mwenu, wakati munaenda na kurudi. Hizo baraka za Mwenyezi Mungu Baba zikae nanyi kutoka sasa milele na milele. Amen.
Neno la Mungu tumelisikia, lituongoze wote siku zote. Amen. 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 Amen.
Mwisho wa ibada ya Kiswahili. Tunashukuru sana kwa kuhudhuria ibada ya leo. Kwa mara nyingine tukiwatakia wiki yenye baraka chungu nzima. Kiongozi kwa niaba ya session yetu ni Jimmy Njau Kamandi. Zaidi ya yote nimeokolewa na Yesu. Twende na Yesu. Amen.